Asante. Na tunamwambia kwa upolepole na kwa heshima, sisi tunataka kuendelea mbele. La mwisho, Mheshimiwa Rais amesema jana eti hakuna wajinga Kenya. Ni kweli hakuna wajinga. Kuna wajinga Kenya? Hakuna wajinga. Sisi ni werevu, tunajua kazi imewashinda, tunaona kazi imewashinda. Ni kweli hakuna wajinga. Kama anaheshimu hayo mambo ambayo alisema kwamba hakuna wajinga, basi akubaliana na sisi kwamba sisi zote ni werevu na tumeona kazi imewashinda na tunataka kuambia bye bye. Sawa sawa? Harambee! Harambee! Mungu na awabariki.
Asante. Pia tuko na kiongozi wetu hapa, Stephen Kalonzo Musyoka. Mwambie hi cousin. Hi cousin.
Ay, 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 ay. Mai Mahiu hoye! Nakuru hoye! Naivasha hoye! Harambee! Yaani nyinyi ni one term. Tunaweza kuona kusema kweli vile mmerauka mapema. Mai Mahiu ni mahali pa ajabu. Mlitwa maji Mai Mahiu hapa, ukitaka kutengeneza mayai unaweza kutumia Mai Mahiu, si namna hiyo? Hapa ukienda juu Kijabe, mahali mamissionari walikuja kwa wingi, kanisa la AIC huko Mai Mahiu, na kusema kweli hapa ni mahali pa historia. Lakini leo tumekuja ili tuamkuane mapema. Niwaulizeni, unajua mimi ni kuso? Mimi ni kuso? Muriega ndoito. Muriega ndoito. Ona kadhira kara. Sasa unajua Riggy G amenifunza Kikuyu haraka sana, ile ilikuwa naelewa vizuri sana. Unasiadhira kara. Si namna hiyo? Ni lazima tuokoe nchi. Nikisema Wiper, mnaniambia tukomboe Kenya. Nyinyi mko tayari kukomboa Kenya? Kwa sababu mahali nchi imefika ni kukombolewa. Huyo ni dada yetu Martha Wangari Karua. Ehe. Tuna timu ama hatuna timu? Timu iko hakuna ama hakuna timu? Viongozi wako chungu nzima, na huyo anaandamana naye ni Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Harambee! Harambee! Mbona Riggy G aliwaeleza vizuri, ndio muone Martha vizuri, tuweke mabango, si ndio? Tumeona vile mna support wenzetu wengine wanataka kuchaguliwa ni vizuri, lakini kwa sasa tuweke mabango chini, si namna hiyo? Ndio muone Martha sura yake, ndio yule, mpigie makofi tena. Nilikuwa nikisema Wiper mnanipa komboa Kenya kwa sababu na wakati wa kukomboa nchi. Nyinyi mko tayari Mai Mahiu? Wiper! Hiyo Ruto hajasikia, anakombolewa. Hata hii kusema, ndugu yangu Fred Matiang'i amesema vizuri, tumpeleke polepole. Hapana, hii mtu ni kupelekwa mbio mbio kama ile baiskeli ya kuibiwa, ama sivyo? Nikisema Wiper nipe komboa Kenya. Wiper! Wiper! Wangapi wako tayari kukomboa nchi yao, kukomboa nchi yao, kukomboa nchi yao? Alafu huyu jamaa apatiwe one term. Tunasikia wameanza kulia lia kila mahali. Na bado walikuwa analia, walikuwa kidhani hatutatoka mahali kwa wananchi. I suspect hata kina Martha wamechelewa katika kufungiwa njia. Sisi tulikuwa werevu. Sisi tulipitia Ngong, tukatokea Suswa, kwa hiyo tulijua hapa na mpango wa kufungia kina Martha. Sisi hatuwezi kufungiwa barabara. Ndio tuje tuseme kumekucha. Mumeona juzi Kisii na Nyamira. Mumeona Nairobi vile ilivyo. Kenya nzima imeamua, na sasa tunaelekea Nakuru.
Kwa hivyo mi nataka nipongeze Mama Jane Kihara kwa msimamo wake kusimama na Riggy G miaka yote, haogopi. Mama huyo haogopi, amesimama. Wengine wakirushwa wakinunuliwa, yeye anakaa ngangari. Kwa hivyo tuna furaha kufika tena Naivasha leo. Ni lazima tufike Nakuru kabla ya saa 10. Huko mnaona Nakuru yenyewe. Asante. Kule Nakuru mumeona Ruto na watu wake, makateli wenzake wamenyakua ardhi karibu hata State House ya Nakuru inanyakuliwa na hoteli hapa. Hii ni aibu ama si aibu? Aende asiende? Wangapi wanasema jamaa waende nyameni? Wainoke. Ainoke. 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 Kwa hivyo nina furaha tunasonga mbele. Niko na mheshimiwa kutoka huko Mwingi, wengine wamezuiliwa hapa na traffic wanakuja, lakini mheshimiwa Nzengu ako wapi? Kutoka mbunge kutoka Mwingi huyo, tumpigie makofi. Amejaribu, ameepa. Kwa hivyo ndugu Riggy G, mimi nataka mjue watu wa Nakuru, msimamo wetu vile Ruto alisema ati Gachagua atimuliwe mamlaka. Timu ya Wiper kwa bunge na Senate walisema ikiwa unataka Ruto, wewe uko na makosa mengi, Riggy G ana makosa. Ukitaka kumtoa Riggy G, wewe mwenyewe pia uondoke. Sisi tulisema kufa driver, na timu ya Wiper ikasimama na Riggy G. Walikuwa wanataka kumtoa nguo, sasa wanalia kila mahali. Wangapi wanasema tutashikilia Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G? Mwenyewe ameonyesha haogopi. Huyu ni kiongozi wa kuaminika. Ni kweli si kweli? Hata alikuwa nikiogopa Riggy G, alikuwa anaongea hata saa hii akiongea alikuwa amezoea huyu Ruto, anaongea kama Ruto sijui nini, lakini ataonyesha sababu alimzoea na anajua vile huyu jamaa ako tayari kuharibu nchi na maisha ya Kenya. Nimalizie kwa kusema ni kweli kweli, ni kweli mtu ataweka hesabu yake vile ambavyo mmesaidia nchi hii, vile mmeharibu nchi hii. Kwa hivyo Ruto akisema record tunakubaliana na yeye, lakini sikiliza tu kwa kionjo record ya Ruto. Kiongozi ngani duniani umewahi akisikia vijana wapigwe risasi miguu? Hiyo ni rekodi mbaya. Hiyo ni rekodi ya Ruto, si ni kweli? Wangapi wanasema na sisi tutampiga risasi moja kwa sanduku moja tu, round moja. Rafiki moja Riggy G, Mmasai rafiki yangu.